Naitwa Bakari Kimwaga, mwenezi wa kata ya Buzuruga. Sisi timu yetu leo imecheza vizuri sana. Tatizo lilikuwa ni moja tu, huyu diwani wa Kawekamo huyu ndo anatuhujumu sisi, katuloga. Haiwezekani sisi tufungwe magoli ajabu ajabu hivyo. Sisi timu yetu ni nzuri, ni nzuri, ni nzuri. Diwani akawekamo katuloga. Alafu kila ahadi pia imeniponza. Niliahidi kila goli nitawapa fedha. Sasa nimefuta ile kauli ili mechi inayokuja tusifungwe. Lakini tunamshukuru sana mama yetu Angeline Mabula kwa aliyotufanyia. Sasa hivi vijana wengi wametoka kwenye makundi wamekuja kujiunga na timu zetu hizi. Anafanya mengi sana Angelina. Angelina atuwezesha vijana wetu wanafanya mambo makubwa. Alafu kingine diwani wetu pia Manusura Gari Sadiki katuwezesha pia, kagharamikia kila kitu mpaka kufika hapa uwanjani, kuanzia usafiri, chakula, yani niseme kila kitu. Tunashukuru kwa ushirikiano unaoonyesha kati ya diwani wetu na mbunge wetu. Hili haya mashindano tunaomba kila siku yawepo na yaendelee kuwepo.
Kwa majina naitwa Zeki Fares Joshua. Kwenye wilaya Ilemela sisi ndio watu wa kwanza kambini kula wali na maini siku ya mechi. Kwa niwape pole Buzuruga. Tumkiwa wanaweza wakaisuri waomba mwanzoni. Tuweke watu 7 wacheze. Lakini wao walitamani tucheze 11. Namshukuru Mungu tupata matokeo ya 4-1 na sisi tunamkaribisha yote. Yaani kupitia N24 Media tunamkaribisha yoyote aje. Hata Buzuruga wangeomba mechi kesho asubuhi, sisi tunawaruhusu.
Mtazamaji wa M24 Online Media, hizo ni baadhi ya tambwe kutoka katika viwanja hivi vya Sabasaba katika wilaya ya Ilemela, ambapo mchezo ulikuwa unapigwa kati ya Kawekamo na Buzuruga, ambapo Kawekamo ameibuka na ushindi wa goli 4 huku Buzuruga akiambulia 1. Nje na matokeo hayo, mtazamaji wa M24 Online Media, nilikuwa nafuatilia pia kutoka viwanja mbalimbali ambapo michezo ya The Angeline Cup 2023 inaendelea, ambapo Kirumba imeibuka na ushindi wa goli 3, Hilo imepata goli 1, Meko 3, Busweru 2, huku Shibula 1, Bugogwa ikiambulia patupo. Mtazamaji wa M24 Online Media, mara baada ya kukwambia matokeo hayo, twende tukasikilize maneno ya makocha wanazungumziaje mchezo huu kati ya Kawekamo ambayo imeibuka na goli 4 huku Buzuruga ikiambulia 1.
Mchezo nimeuona kutokana nimefungwa kutokana na kuna wachezaji wangu baadhi nimewakosa hawakutokea kutokana na matatizo mbalimbali, wengine walikuwa wanauguliwa, wengine wameenda msibani. Kwa hiyo hata unaona kwenye substitution nilikuwa na wachezaji wawili tu ambao sio wazuri. Kwa hiyo basi tumefungwa, tutajipanga na mechi inayofuata nyingine.
Kawekamo FC. Kwa kweli mpira umechezwa vizuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, kwa sababu yeye ndio mlinzi wetu wa kila jambo. Tumetaka ushindi na leo tumeupata. Tumeanza kwa kutanguliwa goli na mwisho wa siku tumesawazisha mpaka tunaibuka na ushindi. Mpira wa miguu ni mchezo wa makosa. Kwa hiyo pale inapotokea sintofahamu ya wachezaji kutoelewana, sisi kama walimu tunawaweka sawa ili tuweze kuwapa kile wanachokihitaji wao. Kwa kweli wamecheza vizuri, wameturudishia fadhila zao kwetu. Tunamshukuru Mungu tumepata pointi 3.
Baada ya kupata maneno ya makocha pande zote mbili, basi twende tukamsikilize mgeni rasmi aliyehudhuria mchezo huu kati ya Kawekamo na Buzuruga, anazungumziaje mchezo huu kwa ujumla.
Naitwa Fatuma Kaloli, nimeshuhudia mechi mchuano wa kata ya Kawekamo na kata ya Buzuruga. Mechi ilikuwa nzuri sana kwa kweli, yaani vijana kiasi kwamba unashindwa hata kutabiri nani atatoa ubingwa mwaka huu, sababu kila vijana, kila timu wanacheza kwa bidii na mpira ulikuwa wa kupendeza, mchuano ulikuwa mkali, hapakuwa na fujo ya kadi aina yoyote iliyotoka katika uwanja huu. Kwa mpira umependeza sana, na Kawekamo ametoa ushindi kwa kupata goli 4 na Buzuruga amepata goli 1. Lakini mchezo ni ajira pia. Ukiangalia kwa kiasi kikubwa mpira wa miguu umekuwa ni mpira ambao unaleta ajira kubwa sana kwa vijana. Kwa hiyo naomba vijana waongeze bidii, wacheze kwa bidii. Wao wataona kama wanacheza Jimbo Cup, lakini mumo kuna watu ambao wanawaona watafika sehemu fulani.
Kukushukuru, endelea kutufuatilia kupitia M24 Online Media. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare, lakini pia dondosha komenti yako juu ya michezo hii ambayo inaendelea kutoka hapa mkoani Mwanza, wilaya Ilemela, The Angeline Jimbo Cup 2023. Mambo bado ni magumu, maana naona ukichunguza matokeo haya, mtazamaji wa M24 Online Media, kila mmoja anatamani aibuke kuwa mshindi. Mimi naitwa Maridhia Ngemela, Sports Lady, M24 Online Media.